E bwana, inakuwaje mtazamaji wa Global TV Online? Hii ni Stories za Town, mimi naitwa Julius na leo ni siku nyingine tena kwenye Stories za Town, na story leo ni kuhusiana na issue nzima ya xenophobia inayoendelea nchini Afrika Kusini. Tunafahamu kwamba siku kadhaa zimepita tokea kutokea kwa machafuko ya amani nchini Afrika Kusini yanayofanywa na raia wazawa dhidi ya Waafrika wenzao wanaotoka nchi nyingine kwa madai ya kwamba wanachukua nafasi zao za kazi ambazo wao wenyeji walistahili kuzipata. Tumeshuhudia watu mbalimbali maarufu kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakipinga vikali machafuko hayo. Pia WIZKID naye alitoa ya moyoni kuhusiana issue nzima inayoendelea kwenye mitandao kuhusiana na sakata hili la xenophobia, ambako alitoa ujumbe mzito kwa wasanii kama hawana kitu cha kufanya waache kujibishana kwenye mitandao. Na utagundua kuwa alikuwa anawalenga wasanii kama A.K.A kutoka South Africa na YCEE kutoka Nigeria, ambao walikuwa wakirushiana maneno kupitia akaunti zao kwenye mitandao ya kijamii. YCEE yeye alionekana akimnyoshia kidole A.K.A kwamba huenda ikawa zile kauli zake alizozitoa baada ya mechi AFCON kati ya Nigeria na South Africa kumalizika, mechi ambayo iliisha kwa Nigeria kuibuka na ushindi wa 2-1. Na baada ya mechi hiyo A.K.A alitoa ya moyoni kuelezea huzuni yake kwamba ni bora angefungwa na wa Egypt lakini sio Nigeria. YCEE alikumbushia kwamba huenda zile comment alizozitoa zinaweza zikawa moja ya sababu ya kuchochea machafuko, na A.K.A alikataa vikali na kusema kwamba hiyo ilikuwa ni kiushindani wa mipira. Pia stori nyingine kuhusu xenophobia inatoka nchini Zambia, ambako tumeshuhudia raia wa nchi hiyo wakiongozwa na wanafunzi wa chuo kikuu wakiharibu mali kwenye maduka yanayomilikiwa na wa South Africa kama njia ya kulipiza kisasi kwa ajili ya machafuko yanayoendelea. Huko huko Zambia kuna ishu nyingine pia imeibuka, na hii ni baada ya DJ mmoja nchini humo kutoka jimbo la Copperbelt anayefahamika kama DJ Hero kupokea kipigo cha kutosha kutoka kwa raia waliokuwepo kwenye klabu moja baada ya kucheza nyimbo za South Africa kwenye klabu hiyo. Yaani baada ya jamaa kupiga midundo miwili mitatu hivi akagusia nyimbo za Kizulu. Hapo ndipo raia walipokuja juu na kumshushia kipigo cha kutosha kiasi kwamba jamaa sasa hivi ukimwangalia sura yake haijulikani kama ndiyo yeye. Yaani ukimuona zamani na sasa hivi huwezi kumtambua. Kiufupi tu ni kwamba kumekuwepo na muendelezo wa mauaji dhidi ya raia wa kigeni wa Kiafrika yanayofanywa na wazawa wa nchi hiyo mara kwa mara, hali ambayo inatishia amani ya raia wa kigeni nchini humo. Niambie maoni yako kuhusiana na kauli za wasanii, na je, kama unahisi rapper A.K.A anastahili kulaumiwa kwa kinachoendelea sasa hivi South Africa? Na vipi kuhusiana na hatua ya DJ kupigwa kiasi hicho? Je, unahisi machafuko yataisha au ndo yatasambaa na nchi nyingine? Mimi naitwa Julius Komi Prodnick na hii hapa ni Stories za Town ya Global TV Online. Mpaka next time, mimi na sign out.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.